Maasai Channel tenebo Mateshet Olosho Lang.
Ndugu mgeni rasmi, ningependa kuelezea historia yangu kwa ufupi hadi kufikia elimu ya chuo kikuu. Ndugu mgeni rasmi, nilianza shule mwaka 2000 katika shule ya msingi Matale tukiwa wanafunzi 68 ambapo tuliandaliwa na walimu wabobezi na wenye uzoefu mkubwa waliojitoa katika hali na mali ili kuhakikisha kuwa wanapatikana vijana wenye tija kwa jamii pamoja na taifa letu kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, nilifanikiwa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2006 kutokana na matokeo yangu ya darasa la saba kuwa mazuri, kwani nilipata wastani wa B. Nilichaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Mwetaboani iliyoko wilaya ya Monduli mwaka 2007. Lakini kutokana na changamoto za kiuchumi zilizokuwa zinaikabili familia yangu kipindi hicho, nilishindwa kuendelea na masomo mnamo mwaka 2008. Nilikaa nyumbani kwa muda wa miaka 4, ambapo mwaka 2011 nilipata ushauri kutoka kwa walimu wangu wapendwa, Mwalimu Agustino Lenjaki, Mwalimu Matthew Setabau pamoja na Mwalimu Mevani Laisa pamoja na babangu wa kiroho Mchungaji Rafael Sironga, ambapo walinishauri kuwa pamoja na changamoto zote bado wewe ni kijana mdogo, hivyo unastahili kufanya uamuzi wa kurudi shule. Nilisikia na kuheshimu ushauri wao na nilirudia shule kama mwanafunzi wa MEMKWA mnamo mwaka 2011, ambapo mwaka huo huo nilifanya mtihani wa kitaifa wa darasa la saba katika shule ya msingi Matale. Mnamo mwaka 2012 nilichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Mbimet iliyoko West Kilimanjaro, wilaya ya Longido, mkoa wa Arusha. Lakini nilifanikiwa kupata uhamisho kutoka Enduimet Sekondari kuja Longido Sekondari kwa msaada wa shirika la Friedkin Conservation Fund kupitia mgeni rasmi wetu kwa sherehe japo hajafika, Mheshimiwa Joseph Kulunju Ole Mama. Ndugu mgeni rasmi, kama ujuavyo kuwa juhudi hazimtupi mtu, nilisoma kwa bidii nikijua hali ya nyumbani ilivyo, hivyo sikufanya mchezo katika kusoma. Pia nilikuwa nikisoma kwa bidii nikijua kuwa familia yetu pamoja na familia yangu inanitegemea mimi na pia taifa langu kwa ujumla linanitegemea kuja kuwasaidia wao katika sekta mbalimbali za kimaendeleo. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kuhitimu elimu ya sekondari mwaka 2015 nilipata nafasi ya kufundisha watoto wa Kimaasai katika shule ya msingi ya Mheshimiwa diwani wetu mstaafu James Kukan iitwayo Enduata Primary iliyoko kata ya Matale, kitongoji cha Engewa, kupitia msaada wa Willy Hope International Organization, ambapo baadhi ya watoto hao kwa sasa wanasoma shule za sekondari katika wilaya yetu ya Longido na nje ya wilaya yetu pia. Ndugu mgeni rasmi, katika miaka yote hiyo Mungu alikuwa pamoja nami na kunifanya kuwa mwanafunzi bora darasani, wakati hivyo kupendwa na walimu wangu wote pamoja na wanafunzi wenzangu. Ndugu mgeni rasmi, kwa msaada wa walimu wangu pamoja na wanafunzi wenzangu nilifanikiwa kuhitimu kidato cha 4 huku nikiibuka na wastani wa Division 2. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na ufaulu huo nilichaguliwa na serikali kujiunga na masomo ya elimu ya juu, yani kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari Longido iliyoko wilaya Longido mkoa wa Arusha na kusomea masomo ya arts, yani combination history, geography and Kiswahili. Na katika miaka yote hiyo nilikuwa nikisoma kwa bidii huku nikishirikiana na walimu pamoja na wanafunzi wenzangu pamoja na kuacha mchezo na raha zote ili niweze kutimiza ndoto zangu. Ndugu mgeni rasmi, nilifanikiwa kuhitimu kidato cha 6 huku nikiibuka na ufaulu vizuri wa kupata wastani wa B, yani Division 2. Kutokana na ufaulu huo, serikali katika mpango wa kuandaa vijana wenye utaalamu na ueledi katika fani za utalii, ukarimu na wanyamapori, nilichaguliwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino Sauti kilichoko mkoani Mwanza. Ndugu mgeni rasmi, nilichaguliwa kujiunga na taasisi hiyo mwaka 2019 huku nikisomea Shahada ya sayansi ya utalii, wanyamapori pamoja na ukarimu, yani Bachelor of Science in Tourism and Hospitality Management. Nilisoma fani hiyo kwa miaka 3, na katika miaka yote mitatu nimekuwa nikisoma kwa bidii, muda nyingine kuacha hata kulala kabisa ili niweze kutimiza malengo yangu. Changamoto: ukosefu wa mahitaji ya shule. Ndugu mgeni rasmi, hii imekuwa changamoto kubwa sana kwa vijana wengi wa jamii yetu ya Kimaasai wenye nia ya kuendelea na masomo na pia kutimiza ndoto zao, kwani wengi wao wamekatisha masomo kutokana na ukosefu wa mahitaji ya shule pamoja na ada. Ndugu mgeni rasmi, mimi nilipitia changamoto kubwa sana ya mahitaji ya shule pamoja na ada, jambo ambalo lilinipelekea kusitisha masomo kwa muda mrefu. Mila na desturi ya jamii yetu. Ndugu mgeni rasmi, baadhi ya mila na desturi ya jamii yetu imekuwa changamoto sana kwa watoto wetu kuendelea na masomo, mfano ndoa za utotoni, umrani na imani ya wengine kuona kama kusoma kuna kupotezea muda mrefu, na pia kuona kama umri wa kuoa unakuwa unawatupa mkono. Ukosefu wa ushawishi wa viongozi katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, hakuna kitu kinachoweza kumtia mtu moyo wa kusonga mbele kama ushawishi wa kiongozi katika jamii, kitu ambacho sisi vijana wa Kimaasai tumekuwa tukikosa kwa muda mrefu. Ukosefu wa wawakilishi, yaani viunganishi katika soko la ajira. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu wa vyuo vikuu na vya kati katika kata yetu ya Matale kwa mwaka jana wako karibia 8, lakini kutokana na kukosa wawakilishi kutoka sekta mbalimbali mpaka sasa wengi wao hawana ajira. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, kama tunavyojua kuwa kila mwisho wa hatua moja ni mwanzo wa hatua nyingine, huu sio mwisho wangu, ila ninapendekeza kuendelea na hatua zingine ya elimu zilizoko mbele yangu. Ndugu mgeni rasmi, nilikuwa ninaomba kwa kuungwa mkono kwako pamoja na jamii inayonizunguka. Nilikuwa naomba kuungwa mkono ili niweze kuendelea na daraja la masters katika fani yangu ya tourism au wanyamapori pamoja na ukarimu. Ndugu mgeni rasmi, ninapendekeza wazazi wawe mstari wa mbele kuwapeleka watoto wao shule na kuwashauri watoto wao wasome kwa bidii. Pia viongozi wa dini na wa serikali waendelee kuwa mstari wa mbele kuwashauri wazazi wapeleke watoto wao shule ili tupate kizazi na taifa la kesho walioelimika. Ndugu mgeni rasmi, napendekeza viongozi wa dini na serikali kuendelea kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa elimu kwa watoto wao. Ndugu mgeni rasmi, napendekeza pia serikali na jamii kuunga mkono umoja wa wanafunzi na vijana wanaoendelea na masomo kata ya Matale, yani Matale Enlightenment Association MEA, ili waendelee kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha vijana wenzao waendelee na masomo katika ngazi zote ili kujenga jamii endelevu katika nyanja zote za elimu. Ndugu mgeni rasmi, napendekeza pia serikali kuendelea kutoa elimu ya afya kwa jamii, matumizi ya ardhi, mazingira pamoja na ufugaji wenye tija, kwani swala la afya, utunzaji wa mazingira na ufugaji wa wanyama wengi umekuwa ukiturudisha nyuma kimaendeleo kwa muda mrefu.
Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.